Kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele hapo chini.
Usikariri, wala usiishi kwa mazoea. Dunia sio gunia. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar. Gunia utakapoliacha usipolitoa utalikuta hata miaka ikipita. Dunia ina njia za kupita, inazunguka yenyewe, ukiacha inakupita. Gunia hubeba mizigo, ndizi na viazi, mbatata. Dunia hubeba gunia, njiani hupishana na Jupita. Leo nimeanza na vina. Usikariri brother, kuna siku nitaanza na kuchana hapa, usinichukulie poa. Kukariri maisha ni kama utando wa buibui, baadaye ni kama nyaya ngumu, nielewe. Mwanzo huwa kama shati la pamba, baadaye huwa shati la chuma. Kukariri na mazoea ni mtu na kaka yake. Wakati mazoea ni kama ngozi, kukariri ni kama damu. Huenda pamoja, hucheza pamoja, na kutembea wawili wawili. Maisha hayapasi kukaririwa kwa sababu dunia haijatulia kama gunia. Inazunguka na kuzalisha vitu vipya kila siku. Usikariri kwamba panya wa kanisani atakula Biblia na wa msikitini atakula Quran. Siku hizi anaweza kula hata chocolate na mishikaki pia na akakomba bia moja. Kwa sababu wakati ule waumini wengi walikuwa waaminifu na nyumba za ibada. Hawakwenda na chakula msikitini na makanisani. Panya lazima angekula Biblia au Korani tu. Lakini hawa wa siku hizi je? Lo, salale. Wanaingia na bagia, maandazi na vyakula vingine. Ibada inaendelea, yupo WhatsApp anapiga umbea. Usikariri. Minyororo ya kukariri ni hafifu kuweza kuhisi mpaka inapokuwa na nguvu kiasi cha kutovunjwa. Umekariri pombe peke yake ndiyo tiba ya furaha yako. Umekariri kila kosa afanyalo mkeo adhabu yake ni kipondo tu. Kumbe hata ukimpa zawadi wakati kakosea ni adhabu ya kisaikolojia. Ilikuwa desturi yako tangu ujana wako kutosikia sauti yangu. Kasome Yeremia 22 mstari wa 21. Kukariri hutengeneza ulazima. Watson C. Black, yeye anaamini kukariri na mazoea ni kama vitanda vizuri. Rahisi kulala lakini vigumu kuamka. Umekariri na kuzoea kurudi nyumbani mapema kwa mwanaume ni udhaifu. Huendi kwako mpaka giza liingie. Umekuwa bundi ndugu yangu. Acha kukariri maisha. Chunguza mawazo yako, hugeuka maneno. Chunga maneno yako, hugeuka matendo. Chunga matendo yako, hugeuka mazoea. Chunga mazoea yako, hugeuka tabia. Chunga tabia yako, hugeuka hatima. Alisema Frank Outlaw. Jamaa moja aliyekuwa amekariri kwamba kila akisikia namba zinatajwa basi watu wanahesabu na itakuwa shule. Siku moja akapita kwenye jengo moja mfano wa darasa. Akasikia mtu anahesabu 16, 16, 16, 16, 16. Kwa kuwa kakariri akajua darasa. Shauku ikampata kumuona huyo mwanafunzi anayehesabu. Akasogea mpaka kwenye dirisha la jengo lile na kuchungulia. Ile kuchungulia tu, akamwagiwa mchanga machoni, pwa, na namba zikabadilika. Sauti ikaanza kuhesabu. 17, 17, 17, 17. Kumbe ile ni wodi ya wagonjwa wa akili, sio darasa kama alivyokariri. Jamaa kuanzia hapo, akaanza kujua kama gari alilopanda Yesu. Shetani haombi lifti bwana. Umekariri tu kusahau matatizo yako ni kunywa pombe tu na anasa nyingine nyingi. Siku nyingine ukiwa na matatizo vaa viatu vinavyokubana. Ambayo bado haijachinjwa, haiitwi nyama bwana we, usikariri. Kilichomleta mbwa kwenye ukumbi wa harusi ndicho kilichokuleta wewe pia. Ndio maana baada kusifia bwana na bibi harusi walivyopendeza, unalalamika chakula kilikuwa kidogo. Kuna hasara za kukariri bwana. Watoto wana vipaji, lakini tunawalazimisha wakasome vitu vingine ili wanunue magari kama mtoto wa rafiki yako. Mwache mtoto wako akasome anachokipenda. Kama wewe ni mwalimu, sio lazima familia yako yote wawe walimu. Kama wewe ni daktari, sio lazima mtoto wako awe daktari. Zile hadithi za mtoto wa nyoka ni nyoka, zishapitwa na wakati. Siku hizi hata malimao yanapatikana kwenye mti wa machungwa. Aliye juu anafuatwa huko huko, huwezi jua, labda akapanda na godoro.
Mtu akifanya kazi anayoipenda hupata faida mbili. Faida ya kwanza hupata furaha. Furaha haina bei. Faida ya pili hupata pesa. Mtu anayefanya kazi asiyoipenda hupata faida moja tu ambayo ni pesa. Kuwalazimisha watoto wakasome vitu visivyokuwa vipaji vyao ni kuwalazimisha hasara ya kukosa furaha. Mtu asiyefurahia kazi afanyayo hana tofauti na mtumwa. Atakosa ubunifu na ufanisi. Mazoea na kukariri viliwakosti Wayahudi. Walipoambiwa Yesu ametoka mbinguni wakajibu, huyu si fundi seremala huyu, muuza vitanda, makabati, meza na vistuli. Kasome Yohana 6 mstari wa 41 mpaka 42. Wewe endelea kukariri tu kwamba pakutupia visalanga, vikoini na vichenji-chenji unavyobakizaga basi ni kanisani wakati wa sadaka. Sijui utafanya nini siku ukifa halafu ukaenda mbinguni, ukaambiwa zile sadaka ulizokuwa unatoa duniani ndo pesa yako ya matumizi ukiwa huku. Wengi mtageuka ombaomba mbinguni, shauri yenu. Msiniombe ombi na mimi, nitawachapa vibao. Oh, acheni kukariri bwana. Toeni sadaka iliyonona. Kukariri kubaya sana. Kuna kunyima uhuru wa kujifunza na kupata mambo mapya. Mtu mmoja asiyeona tangu azaliwe alibahatika kupata nafasi ya kuona kwa sekunde 5. Siku alipopata bahati hiyo mbele yake kulikuwa na mbuzi mnyama. Akabahatika kumwona mbuzi sekunde hizo chache kisha akarudi kwenye hali yake ya zamani. Basi kila mnyama kwake ni mbuzi. Akikusikia unasema tembo ni mnyama mkubwa sana, yeye atakwambia, we hamzidi mbuzi. Ukisema nyati ana pembe kubwa na kali, yeye atasema, za mbuzi ndiyo kiboko. Ndivyo wewe ulivyo. Unaamini muziki unalipa zaidi kwa sababu unawaona kina Alikiba na Diamond wanavyopiga pesa. Kuimba hujui. Pesa unazitaka. Lo, babu yako kuacha shamba kijijini hutaki kwenda kulima. Kisa unataka uwe kama Harmonize au Mario. Acha ushamba wewe. Nenda kalime mpunga utatoboa kama Masanja mkandamizaji bwana. Muziki unalipa kama kinavyolipa kilimo tu. Ndio maana kuna wanamuziki maskini kama walivyo baadhi ya wakulima maskini. Nasema hivi, sio lazima wote tuwe wanamuziki, wengine tubaki tu kuwa mashabiki bwana. Lo, kasikilize msimamo wa Selemani Msindi, Joseph Haule na Msafiri Kondo wameimba. Chochote ukikifanya kwa uhakika kinalipa. Siku moja nikiwa mbugani nilishangaa kuona tembo wawili wamefungwa kamba nyembamba mguuni ili kuwazuia wasiende mbali. Nilishangaa mno. Tembo anayevunja miti na kupindua gari afungwe kamba? Nikasema hapana. Huu ndo uchawi wenyewe. Lakini baadaye nikakata shauri. Nikaamua kwenda kumuuliza afisa wanyamapori jambo hili. Nilipoambiwa ni kwamba tembo wale wameanza kufungwa kamba tangu wakiwa wadogo. Kipindi hiko walikuwa hawana uwezo kuzikata. Hivyo wamekuwa wakikua kwa kufungwa kamba tangu utotoni. Mpaka sasa wamekuwa wakubwa. Wamezoea na wanaamini kamba ile haiwezi kukatwa. Kukariri kunatufanya tuwe wale wale kama tembo. Mpaka leo wamekuwa wakubwa kupitia kamba. Wanajiona watoto na hawana uwezo. Hata wazazi kuna makosa mengi wanayafanya katika malezi ya watoto wao. Wakijaribu kufanya kila jambo wanawaambia, acha. Mtoto wa Kitanzania mpaka amekuwa mtu mzima. Ameambiwa acha mara nyingi kuliko hata mara alizokwenda msalani. Akigusa hiki, acha. Akifanya hiki, wenyewe, ebu acha hiyo. Akija kuwa mtu mzima anakuwa tembo asiyeweza kukata hata kamba. Amelelewa katika hofu na maisha ya kukaririshwa. Ukimkataza mtoto kufanya jambo moja, mpe jambo lingine la kufanya. Kwa sababu shughuli anazofanya katika utoto wake ndio darasa halisi kuhusu dunia na ulimwengu. Ndio maana kwa wale walimu wazuri wa chekechea mtakubaliana na mimi kuwa kitaalam hakuna muda rasmi wa watoto wa chekechea wanaokuja kwa miguu kuripoti shule asubuhi. Kwa sababu nyumbani anaweza kutoka saa 1 na shule akafika saa 4. Mara kakuta kifuniko cha maji anakiangalia. Mara kurudi nyumbani kidogo kukamata panzi na kipepeo. Mara kashika ringi la baiskeli, anaanza kuliendesha na kijiti. Huku kote kisaikolojia sio kupoteza muda, bado yupo darasani anajifunza. Usikariri kuuza chipsi peke yake ndo biashara. Kuna wauza mihogo ya kukaanga wengi tu wamejenga Dar es Salaam. Jambo lolote dogo ukilifanya katika ukubwa wake huleta matokeo. Kukariri, hufifisha kufikiri.
Na kuna dumaza ubinadamu. Rafiki wa Noeli Nguzo Chazi Nduku alimsimulia kisa cha mkulima na punda wake watatu kama ifuatavyo. Mkulima mmoja alikuwa na punda wake watatu akiwa anaelekea mnadani katika safari, alikutana na mto mkubwa. Akatamani kuwafunga punda wake kwenye mti ili aweze kuvuka ule mto. Lakini mkulima alikuwa na kamba mbili tu za kuweza kufunga punda wake. Akawafunga punda wawili na mmoja akawa amekosa kamba. Baadaye alipita mzee mmoja akamfuata na kumwomba msaada wa kamba ili amfunge punda wake mmoja aliyebaki. Mzee huyu alimjibu hana kamba, ila akamwambia nenda kawafunge upya wale punda wawili, lakini hakikisha punda namba 3 ambaye hana kamba anaona unavyowafunga kamba wenzie. Mkulima huyu alifuata ushauri wa mzee. Aliwafunga hao wawili huku punda mwingine akiona. Na baadaye mkulima akawa anajifanya kama anamfunga na huyu punda namba 3. Baada ya hapo mkulima akavuka mto na kufika mnadani na kufanya kazi yake. Aliporudi aliwakuta punda wote watatu kama alivyoacha. Alifurahi sana na kumshukuru mzee kwa ushauri. Akawafungua punda wake wawili na kuanza kuondoka. Baada ya muda anageuka nyuma, anamwona punda namba 3 kabaki pale pale hajasogea wala kufanya kitu chochote. Akarudi na kumchapa ili aweze kuwafuata wenzie na hakuweza kutembea. Mkulima kainama kama anamfungua na hapo ndipo punda aliweza kuondoka na kujiunga na wenzie wawili. Alijiona kafunguliwa kamba asiyofungwa. Hivi ndivyo maisha ya kukariri yalivyo. Usiwe kama punda watatu. Kisa fulani kashindwa kufanya jambo fulani basi ndio kila mtu hawezi. Acha kuishi kwenye uwezo wa wengine. Wewe pia una uwezo wako utumie. Tunaweza tukawa tumeshikiliwa na imaginative blocks kama uoga, doubt, low self-esteem, kukosa kujiamini. Kimsingi wala si changamoto za kimazingira tunaweza tukaona tumefungwa kamba kama yule punda. Kumbe hakuna kamba yoyote. Vunja na tupa mbali kamba zote za kukariri na endelea kusonga mbele. Kama yeye kashindwa sio lazima na wewe ushindwe. Ndio maana hamfanani rangi ya ngozi mpaka ukubwa wa vichwa vyenu. Kila binadamu ana upekee wake wa asili unamfanya aweze au kushindwa jambo fulani. Acha kukariri. Na nyie wanafunzi mwelewe, acheni kukariri. Nyie ndo mnaifanya dunia hii iitwe tambara bovu. Nyie ndo mnatoboa ulimwengu na kuyafanya maisha yavuje kwa kupenda kwenu kukariri. Kila Newton, Aristotle, Galileo Galilei wangekuwa wanapenda kukariri kama nyinyi mpaka leo, tusingejua kama dunia hulizunguka jua. Kama wangekuwa mabingwa wa kukariri mpaka sasa ulimwengu usingekuwa na gari wala smartphone. Tungekuwa na maisha yale yale tu ya kuandika juu ya mawe na kufanya biashara kwa kubadilishana mahindi kwa chumvi. Jamii ina watu waliofaulu kwa ufaulu wa kiwango cha juu sana kwenye nadharia na maandishi. Wana vyeti vina GPA za kutisha walizozipata vyuo vikuu. Wakija kwenye utendaji ni zero kabisa. Kweli kusoma kuelewa bwana, kukesha ni mbwembwe tu. Hujawahi kukutana na bwana kilimo asiyejua kilimo? Siku ukikutana naye ndo utaelewa kwa nini wimbo wa taifa haupigwi disco. Kuna wasomi wanasaidiwa kufikiri na magazeti, luninga na mitandao ya kijamii. Baadhi ya wasomi hawasomeki. Wameathirika na kukariri. Unahisi nani atawahi kurudi mjini siku tukifanya jaribio hili? Tumchukue profesa anayefundisha biashara na uchumi chuo kikuu, halafu tumchukue mmachinga yoyote mitaani. Hawa watu wawili tuwape mtaji wa shilingi 500,000. Kisha tuwapeleke kijijini ndani ndani huko wakaanze maisha. Unahisi nani atawahi kurudi mjini? Baki na jibu lako kichwani. Usinijibu. Mwandaji ni Noeli Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar.